Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Somo la kitabu cha kwanza cha Makabayo sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 9 hadi ya 14. Ilitokea ya kuwa ndugu saba pamoja na mama yao walikamatwa kwa amri ya mfalme na kuteswa sana kwa mijeledi na mapigo, ili kuwashurutisha kuonja nyama ya nguruwe. Mmoja akajifanya mnenaji wao akasema, wataka kuuliza nini na kujua nini juu yetu? Sisi tu tayari kufa kuliko kuzivunja amri za wazee wetu. Wa pili alipokuwa kufani alisema, wewe mdhalimu, unatufarakanisha na maisha ya sasa, lakini Mungu wa ulimwengu atatufufua sisi tuliokufa kwa ajili ya amri zake, hata tupate uzima wa milele. Na baada yake aliziwakiwa yule watatu, naye mara alipoagizwa alitoa ulimi wake, akanyosha mikono yake bila hofu, akasema kwa ushujaa, kutoka mbinguni nalipewa hivi, na kwa ajili ya amri za Mungu na vihesabu kuwa si kitu, na kwake natumaini kuvipokea tena. Hata mfalme wa watu wake, hata mfalme na watu wake walishangazwa kwa roho ya kijana huyu, kwa jinsi alivyodharau maumivu yake. Akisha kufa huyu, walimtesa wanne na kumtenda mabaya yale yale. Naye alipokaribia kufa alisema hivi, ni vyema kufa mikono ya wanadamu na kuzitazimia ahadi zitokazo kwa Mungu, kuwa tulifufuliwa naye, lakini kwako wewe hakuna ufufuo. Neno la Bwana. E Bwana, usikie haki, usikilize kilio changu, utege sikio lako kwa maombi yangu yasiyotoka katika midomo ya hila. Nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazitakuondoshwa. E Mungu, nimekuita kwa maana utaitika, utege sikio lako ulisikie neno langu. Kitikio.
Unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako, bali mimi nikutazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Kiitikio. Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, sura ya 2 aya ya 16 na aya ya 3 na sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 5. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu, aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema, awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo jema. Hatimaye, ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu, tukaokolewe na watu wasio haki wabaya. Maana si wote walio na imani, lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Nasi tumemtumainia Bwana kwa mambo yenu, kwamba mnafanya tuliyoagiza, tena kwamba mtafanya. Bwana waongoze mioyo yenu mkapate pendo la Mungu na saburi ya Kristo. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Baadhi ya Masadukayo, wale wasemao kwamba hakuna ufufuo, walimwendea Yesu wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kuwa mtu akifiwa na ndugu yake mwenye mke, lakini hana mtoto, na amtwae huyo mke ampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa mke akafa hana mtoto, na wa pili akamtwaa yule mke akafa hana mtoto, hata watatu akamwoa, na kadhalika, wote saba wakafa wasiache watoto. Mwisho akafa yule mke naye. Basi katika ufufuo atakuwa mke wa yupi?
Maana aliolewa na wote saba. Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huoa na kuolewa, lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi, wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu, kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Lakini ya kuwa wafu hufufuliwa, hata na Musa alionesha katika sura ya kijiti, hapo alipomtaja Bwana kuwa ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Naye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai, kwa kuwa wote huishi kwake. Neno la Bwana. Padre moja akihubiri Dominika kama ya leo, aliwaambia waamini, mahubiri ya leo yanafanana na ya Dominika iliyopita. Kilichoongezeka ni upendo. Tusimame tukiri imani yetu. Nini tena mumefanyaje? Mimi nimesema padri mmoja, sijasema nyinyi. Kristu Kristu. Mwambie jirani yako kaa macho. Fuatilia mahubiri. Mwambie jirani yako fuatilia mahubiri. Ndugu zangu, leo katika somo la kwanza, hayo maneno ama hilo somo ama huo ushauri ungeletwa kwa watu wetu wa sasa hapa Sengerema, kusema kweli, mtu akatae kula kitimoto mpaka lazimishwe alielie mpaka afe, nafikiri ingekuwa ngumu. Eti kitimoto ni nyama nzuri, ni nyama tamu, ni nyama inayoongoza kwa utamu, sio? Kitimoto, kitimoto, jamani, kitimoto. Sasa hawa ndugu saba wao wanasimama kidete kwenye imani yao inayowakataza kula kitimoto. Wanataka kutufundisha mimi na wewe kusimama imara katika imani, kusimamia yale yote ya imani, tusiteteleke wala teteleshwa na chochote. Tusimamie vema imani yetu na miongozo yake. Paulo mtume katika ushauri wake kwa Wathesalonike siku ya leo, naye anawashauri wasimame imara katika mafundisho ya imani. Na katika Injili Yesu anakutana na Masadukayo. Mwambie jirani yako, Yesu anakutana na Masadukayo. Mwambie na upande mwingine, Yesu anakutana na Masadukayo. Masadukayo ni kundi la kidini, lilikuwa kundi la kidini ambalo halikuamini juu ya ufufuko wa wafu. Kwa Masadukayo hakuna vya kufufuka tena. Kwa Masadukayo maisha ni haya haya.
Hakuna maisha mengine. Kwa Masadukayo, wewe la muhimu kula maisha, twanga raha sasa hivi, twanga raha, hakuna maisha mengine. Hayo ndiyo mawazo ya Kisadukayo. Sadukayo. Yesu anapokutana na hawa Masadukayo, wanamuuliza swali la Kisadukayo, wakimtega Yesu kuhusu mwanamke aliyeolewa na wanaume 7. Sasa katika ufufuo atakuwa mke wa nani kati ya hao 7? Au mbinguni ataolewa na nani? Kwa sababu hapa duniani wote 7 walimuoa. Wote 7 walimuoa. Wote 7 wote walifanya nini? Wote walifanya nini? Muulize jirani yako, wewe umeshaoa wangapi? Tena muulize jirani yako, wewe ulishaolewa na wangapi? Kuna wengine kama tungekuwa kunawekwa alama kuta alishaoa labda 9 na alama 9 hapa. Wengine wangekuwa na nyingi zaidi. Lakini la muhimu, swali Yesu anaulizwa, mbinguni atakuwa wa nani? Yesu anajibu, mbinguni hawaowi wala hawaolewi. Na nimewaambia hilo ni swali la Kisadukayo, kwa sababu sisi tuliojifunza katika katekisimu, kwani mbinguni panafanana na duniani? Mbinguni tunaishi sisi na mwili huu, lakini mbinguni, duniani tunaishi kwa mwili huu, sio? Lakini mbinguni tunaishi roho tu. Sawa? Hilo ni swali la Kisadukayo. Kwa Mkristo hilo sio swali. Kwetu hilo sio swali. Si tunaelewa mbinguni hamna kuoa wala kuolewa, sio? Kuna mwenye mashaka na hilo? Tunajifunza mambo yafuatayo. Jambo la kufufuka, jambo la ufufuo ni jambo la kweli kabisa. Ufufuo upo. Mwambie jirani yako, ufufuo upo. Ni lazima kufufuka. Usije ukajidanganya kwamba hakuna ufufuo. Upo. Hey. Ufufuo ni nguvu ya Mungu inayoshinda kifo. Ufufuo ni nguvu ya Mungu inayoshinda kifo. Sasa swali, hakuna nguvu ya Mungu inayoshinda kifo? Haipo. Jamani, haipo. Nguvu ya Mungu ya kushinda kifo haipo. Soma waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 13. Pamoja na majaribu ambayo unaweza kupata, Mungu anakujalia nguvu ya kushinda hayo majaribu. Narudia swali, hakuna nguvu ya Mungu ya kushinda mauti? Ya kushinda kifo haipo? Mwambie jirani yako, ni uzembe wetu tu, ila nguvu ipo na ufufuo upo. Kwa hiyo ni lazima kutambua kwamba kifo sio mwisho. Kifo sio mwisho, bali kifo ni mlango wa uzima wa milele. Yesu mwenyewe aliuawa, na waliomuua walifikiri wanataka kummaliza yeye na mafundisho yake. Walitaka kummaliza yeye na mafundisho yake. Mkombozi wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, alishinda dhambi na mauti. Alishinda dhambi na mauti. Kwa hiyo ufufuko huu upo. Rudia kumwambia jirani yako, ufufuko upo. Jiandae.
Kwa hiyo ni lazima tutambue ufufuko upo. Tuache mawazo ya kisadukayo sadukayo, hakuna ufufuko. Ufufuko upo. Jambo la pili tunalojifunza, kwa kuwa ufufuo ni mlango wa uzima wa milele. Kwa hiyo ufufuo unatupa ujasiri wa kutenda mema, wa kutenda haki, kuishi kweli, kuishi ukweli, maisha ya kweli, maisha ya haki, kwa sababu kuna ufufuo. Hapa duniani sisi ni mahujaji. Hapa duniani sisi ni mahujaji. Neno la Mungu linatueleza maisha yetu ni miaka mingapi? 70. Tukiwa na afya njema 80, zaidi yake mshukuru Mungu. Lakini ujue ni lazima utakufa. Na ukifa utapokea hukumu. Na kwa sababu hiyo ni lazima tukubali kuishi ukweli, tukubali kuishi haki, kusudi tufufukie katika uzima wa milele. Ujasiri wa kudumu kutenda mema, wa kudumu kuishi ukweli na haki, ni kwa sababu tunategemea ufufuko. Na jambo la tatu, upendo ni daraja kati ya maisha ya sasa na maisha yajayo. Upendo ni daraja ya maisha ya sasa na maisha yajayo. Mwambie jirani yako, upendo ni daraja. Mwambie wa upande mwingine pia, upendo ni daraja. Upendo ni daraja la maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Ukitenda kwa upendo, unajenga daraja lako la maisha ya ufufuko. Unapoacha kutenda upendo, unaacha kujenga daraja la maisha ya ufufuko. Upendo ndiyo lugha ya mbinguni. Kila tendo jema unalolitenda hapa duniani ni mbegu ya uzima wa milele. Yesu mwenyewe ametuthibitishia hilo kwa kutuambia hukumu yetu ya mwisho inategemea sana upendo tuliowatendea wenzetu. Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi 46. Yale mazuri unayowatendea wenzako, hayo ni daraja na utaulizwa siku ya hukumu yako. Ameainisha, nilipokuwa na njaa ulinipa nini? Ulinipa chakula. Nilipokuwa na kiu ulininywesha. Nilipokuwa uchi ulinivisha. Nilipokuwa mfungwa ulinitembelea. Nilipokuwa mgonjwa ulinifariji, na kadhalika na kadhalika. Orodha ya matendo mema mengi. Hayo matendo mema yanajenga daraja ya maisha yajayo. Lakini pia usipokuwa unatenda haya mema, haujengi daraja ya maisha yajayo. Wewe unabaki kama Masadukayo kwenye maisha haya haya. Mawazo yako yanabaki kwenye maisha haya haya, maisha haya haya. Hilo ni wazo au ni mawazo ya kisadukayo sadukayo. Mwambie jirani yako, acha kuwaza kisadukayo sadukayo. Acha kuwaza kisadukayo sadukayo. Mwambie mwingine. Ndugu zangu, Mungu hashindwi.
Hatuwezi kusema Mungu anashindwa. Mungu hashindwi. Mungu anaweza kugeuza kilio kikawa furaha. Na ndiyo maana hata mashahidi wa kale ndivyo walivyofanyiwa. Mungu daima atawapokea kwake mbinguni wale waliotolea maisha yao kwa ajili yake na kwa ajili ya injili yake. Kwa hiyo matendo mema unayoyatenda na maisha unayoyatoa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya injili yake, hayo Mungu anayapokea. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 10 hadi ya 12, mateso, kusumbuliwa, hayo yote, kudharauliwa, kudhihakiwa, kutukanwa, kupigwa, kudhalilishwa kwa ajili ya Kristo. Hayo wewe sio wa kwanza wala wa mwisho, yamewapata tangu manabii huko na yataendelea. Kwa hiyo la muhimu, simama katika nini? Imani. Mama mmoja mwenye mtoto anayetambaa, wakati mama anafanya shughuli nyingi nyumbani, anapika, anafua, anafanya nini, mtoto alitambaa. Wakati anatambaa, akapanda juu ya kisima, akaangukia kisimani. Mama anaangaza huku na kule, haoni mtoto wake. Akaanza kupiga yowe, akazunguka kidogo, akasikia makelele kisimani. Kuchungulia mtoto wake, anamuona kisimani kule anahangaika. Kapiga yowe, majirani wakaja kumsaidia. Haraka haraka mtoto kabla ya kunywa maji ya mwisho kusudi aage dunia, vijana wakakimbia mle ndani, dumbukia ndani kule, wakamwokoa yule mtoto, wakaleta wakamkabidhi kwa mama. Baada ya kumkabidhi mama, akamshika mtoto wake, akamwangalia angalia, akamwangalia angalia, akamaliza, akawaambia wale waliosaidia kumtoa mtoto wake kisimani kuwa ni sawa, mtoto mmemtoa kisimani yu hai, ni sawa, ni sawa, ni sawa, mmemtoa kisimani yuko hai, lakini yebo zake ziko wapi? Ni sawa, huyu mtoto ndio nimeangaza, lakini yebo zake ziko. Kwa hiyo alitaka kuwaambia hivi, ni kweli mtoto mumemleta yuko hai. Manake kwa lugha nyingine, afadhali mungemwacha huko mkaleta, afadhali mungemwacha huko mkaleta nini? Nasi katika imani tunayumba yumba hivyo. Unatukuta tunakazana na yebo badala ya mtoto. Badala ya kumshukuru Mungu kwa mema mbalimbali anayotutendea, sisi tunakazana na yebo. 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 Tunakazana na nini? Yebo. Mwambie jirani yako acha uyebo yebo. Mwambie na upande mwingine acha uyebo yebo. Ni mifano tu. Wanakwaya wangu hawa unaweza ukawakuta wanakazana kuimba nyimbo Kuimbia wengine nyimbo, nenda komunika, chakula cha Bwana sasa tayari, nenda ushiriki. Yaani kushiriki chakula cha Bwana unapata uzima wa milele. Yaani wewe unakuwa ndani ya Yesu na Yesu anakuwa, nenda ushiriki, nenda ushiriki. Unaweza ukashangaa wanakwaya, simanishi hawa, nataka tu kusema simanishi hawa. Unaweza ukashangaa wanakwambia nenda kashiriki, wakati yeye anabaki kwenye benchi. Anabaki ameshikilia nini? Benchi. Hiyo ndiyo yebo yake. Yaani amekazana na yebo, amekazana na yebo kuliko kukazana na mtoto. Nimesema wanakwaya sio hawa. Hawa hawana shida. Wengine, mwingine ameacha kusali, eti paroko hajawahi kufika kwake. Mbona wengine anawatembelea, mimi hajafika. Jamani, zamu yako bado. Lakini jamaa amekazana na yebo, ameacha na kusali. Nenda msali ambao huwa mnatembelewa. Haya. Yebo. Yebo. Mwingine anavunja ndoa. Nimechoka kuvumilia. Nimechoka. Tena unakuta wamejipanga kwenye mlango wa paroko. Paroko, yule mke uliyenipa. Paroko alikupa mke? Yule mume uliyenipa. Paroko? Tena huwa tunawauliza polepole vizuri. Jamani, chaguo hili umelazimishwa na yeyote au ni mimi kabisa? Ni mimi. Kwanza nikiwa nimelala nilikuwa namuota namuona juujuu anakuja, kumbe malaika alikuwa ananiambia huyu. Na hata paroko akipata fununu fulani akakusaidia, hebu jaribu kuchunguza vizuri kama huyu anakufaa. Kwa kweli baba, tena ungefanya haraka ndoa ifungwe, vinginevyo utajinyonga. Anakuja siku ya ndoa yenyewe, kiapo cha ndoa, mimi fulani nampokea fulani awe mume au mke wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nimpende na kumheshimu siku zote za maisha yangu. Sasa huyu mwanandoa anakuja, mimi nimechoka kuvumilia, anavunja ndoa. Lakini kiapo chake ameahidi yuko tayari, iwe mvua iwe jua, siku zote za maisha. Maisha yameshaisha, mbona unavunja ndoa? Maisha yameisha, mbona unavunja ndoa? Haya, haya. Wengine tunajionesha watakatifu hapa madhabahuni, hapa tukiwa humu kanisani, yani nakwambia hata mtoto akilia kule tunataka sauti sikike. Tunavyotembea humu kanisani, yani mtu akikuona haraka haraka ni kama malaika ametoroka mbinguni amekuja kusali humu leo. Lakini kamjamaa haka kengine unaweza kukuta ni kachawi kabisa, kachawi. Kengine ni kakatili, kameshindikana hata kwenye familia, kakatili kabisa. Ila kwa hapa kanisani.
Utakatifu tunaoonyesha humu ndani ya kanisa unapaswa kuwa huo utakatifu pia nje ya nini? Na katika maisha yetu mazima. Tunavyoonekana humu ndani ndivyo tunapaswa kuonekana katika maisha ya kawaida. Sio kwamba tukwambia nendeni na amani, ukifika pale mlangoni choo vya maji jibariki, ukimaliza kujibariki vya Mungu na viacha humu, naenda nitakuja kuvivaa Dominika ijayo nikiwa naingia. Lazima imani yetu tuwe nayo katika maisha yetu ya kila siku. Imani yetu tuwe nayo katika maisha yetu ya kila siku. Leo nimetaarifiwa nitawaombea wale wa kidato cha pili na cha nne. Kuna wengine kati yao wamekuja kusali leo kwa sababu kuna hiyo sala. Wamekuja kudoea. Siku zingine hawasali. Na kuna wengine wanakuja kuomba baraka ya vifaa vya kufanyia mitihani, vingine umeiba hela. Kwa kuwa rula zinafanana, viwanda ni vile vile, kwa kuwa kalamu ni zile zile, mwingine ameleta hata kalamu ya kuiba hapa, ibarikiwe. Alafu na nyinyi watoto nyinyi, ngoja niwaangalie vizuri. Inabidi muendelee kujilea vema, muache kujiingiza kwenye vitu visivyowahusu. Nyinyi kuna watu wengine tumeolewa eli ni wanafunzi. Wewe ukitaka kujua nenda kwenye mashindano ya mpira. Siku moja nilihudhuria, wako wanacheza mpira. Kijana mmoja kakanyagwa uwanjani football. Nikaona kadada kamoja kananyanyuka, usiniumizie, usiniumizie. Nasikia na mtoto huko analalamika. Mkae vizuri na imani yenu muisimamie, imani yenu muilinde. Na kuna baadhi yenu mnasoma kwa kulazimishwa na wazazi, na nyinyi ni Masadukayo. Unakuta mtoto analazimishwa mpaka na wazazi, unaenda shule huendi, unaenda huendi, unaenda huendi, wakati elimu ni kwa ajili ya faida yake lakini wanamlazimisha mtoto, analazimishwa na uende usome, elimu ni kwa ajili yako. Na mjitahidi. Kuna wengine mnakuja hapa kuombewa, mmeshajiandaa kuiba mitihani. Nakuta watu wameandika popote kwenye mwili, wapi wapi vikaratasi, muda wote anakimbilia chooni, kumbe ameachako daftari na kadhalika, hafu nataka na baraka. Acha neema ya Mungu Roho Mtakatifu itende kazi. Na la muhimu kwetu sote ni lazima tusimame imara katika imani, na tusimame imara katika imani, tusiteteleke. Ufufuo upo na tujiandalie kufufuliwa Katika wafu na kufufukia uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.